Na vijana katika wadi ya Sirende kaunti ya Trans Nzoia wameandamana hadi katika afisi ya mwakilishi wadi kulalamikia ukosefu wa ajira na miundo msingi duni. Vijana hao sasa wanataka viongozi wa eneo hilo kuhakikisha kwamba barabara zinaimarishwa na masoko yanaboreshwa ili kuwapa nafasi ya kufanya biashara, kwani idadi kubwa ya vijana hawana ajira. Vijana hao wameonya viongozi wanaotumia mazishi na makanisa kupiga siasa, wakiwataka kuweka wazi miradi wanayotekeleza.
Wakati ya matanga we don't need your support. Ati unakuja pale kusimama ndio unachukua kama ni platform yako ya kujifanyia campaign. Hatuhitaji wakati hiyo. Wakati unatoka pale unaacha shilingi 100, watu wanavunjana miguu kwa gari huko hivyo na wewe umeenda.
Ili wapate development. Tunataka ile 3 million inapeanwa kwa kuunda barabara Sirende to Machungwa Road. Hiyo 3 million, we don't want the road to be ilimwe for 2 years, tunataka tuwekewe lami. And we need an audit ya budget ya Sirende Ward for the past 15 years.
Tumechoka kama Sirende Ward, tunasema ya kwamba hata Sirende yenyewe tumejaa sana na wizi hapa mahali, kwa sababu security haiko, hauweki taa. Tunasema ya kwamba tumechoka Sirende, tunaibiwa wanabiashara usiku na mchana, kazi inakuja zinagwama kwa sababu ya wizi imejaa.